ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo ameyatanguliza al-akh al-fadhil Abu Rumaisa Abdurrahim yawe katika mizani ya mema yake, na kadhalika yawe vile vile katika mizani ya mema sisi wasikilizaji haya ambayo tumeyasikiliza. Ama kuhusiana na maudhui min haythu aljumla, basi amejitahidi al-akh kufanya isti'ab, yani katika kile sehemu amegusa, na muhadhara ni qayima na hakuna mengi ya kuongezea isipokuwa labda kama la kuongezea haddu sahir, ambayo ni dharba fi unuqihi, yani adhabu ya mchawi ni kukatwa kichwa. Hiyo ndiyo adhabu ya mchawi. Inawezekana mimi nimechelewa sijaisikia hiyo, lakini ahlul ilmi sema adhabu ya mtu ambaye anajishughulisha na elimu za kichawi ikiwa imethibitika, basi ni kukatwa kichwa, ni alqatl. Na masahaba watatu wameenda katika hukumu hiyo, ikiwemo Abu Dharri, Hafsa radhiallahu anha na wengine katika masahaba. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni baya, inatosha ubaya wa uchawi. Allah aliposema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, uchawi hauna kheri kama ambavyo Qur'ani imesema. Miji haijapata shari zilizokuwa kubwa, wafanyabiashara hawajahangaika sana katika biashara zao, na kadhalika wasomaji hawajapata tabu katika kusoma kwao, isipokuwa kwa sababu za uchawi. Uchawi umeangamiza mtu mmoja mmoja, umeangamiza na jamii kiujumla. Kwa hiyo ile aya Allah ameifupisha uchawi, so wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, afanya ikhtisar ya uchawi kwamba hili ni jambo lilokuwa baya sana, kwa sababu linaleta madhara wala halileti nini, halileti faida. Na lugha za kisasa tukisema wachawi tunakusudia waganga. Ukisikia mtaani kuna mganga, basi ujue huyo mchawi. Kuna lugha zile za kielimu ambazo zishazungumzwa kwenye muhadhara. Sasa kuna lugha za kimitaani, ukisikia kuna mtu mganga, basi ujue ni mchawi. Ukisikia kuna twende kwa babu, basi ujue unapelekwa kwa mchawi. Ukisikia katika mambo ya mpira kuna timu ya ufundi, maana ni timu ya kichawi hiyo. Na ukisikia sijui kuna timu zinaitwa Freemason, jiunge na Freemason. Kuna baadhi ya sehemu hapa hata huku Zanzibar sasa hivi kuna vibango vimewekwa, ukitaka kujiunga na Freemason bila kutoa kafara na nini, namba hizo hapo piga. Hao wote ni wachawi, na wewe ukijiingiza kuwatafuta, maana unatafuta uchawi, hutafuti jengine. Kwa hiyo hizi ni yani yale yalozungumzwa yote, maana ukiyaona hivi vibango basi ujue hatari zake ndo hao. Ukiona sehemu kuna watu tele wamezongea, halafu unaambiwa kuna shekhe hapo anajua mambo yaliyofichikana, ana makarama, basi ujue huyo shehe ni mchawi, na anafanya uchawi hapo katika hiyo sehemu, kwa sababu mtu mwenye makarama hawakusanyi watu kuonesha makarama yao. Almuhimu uchawi uko kinamna hiyo, ama utafsiri zake na vipi utaujua amezungumza al-akh. Na vile vile kuna uchawi mwingine al-akh ameuacha ambao unaonekana ni wa kawaida, una hatari zaidi ya huu uchawi ambao ameuzungumza al-akh. Uchawi aliozungumza al-akh unafupilizika katika kumtia mtu maradhi, kumtesa mtu na mambo mengineyo. Lakini huu uchawi mwingine huu unamtoa mtu ahyanan katika Uislamu ukamuingiza katika kufru, na ahyana unamtoa mtu katika sunna ukamuingiza katika bid'a, yaani unamtoa mtu katika uongofu ukamuingiza katika upotevu. Inna minal bayan la sihra, huu ndio uchawi ambao mbaya, nao pia umeenea. Yaani ubainifu, fasaha na balagha ya mtu nayo pia wakati mwingine ni uchawi. Kwa hiyo vile vile mtu ambaye si mtu wa sunna, si mtu wa tauhid, akiwa na fasaha na balagha, huyu mtu ni wa hatari sana, unataka ujiepushe naye. Kwa sababu nini? Kwa sababu kama alivyosema mwanzoni kwamba haya matamko sini, ha na ra, asili yake ni vitu vilivyofichikana. As-sahar, yani ule wakati ule wa giza ule wa kula daku. As-suhur, kula daku unakula wakati umefichikana, sio jambo la wazi. Almuhim sin ha na ra ni mambo ambayo yalofichikana. Kwa hiyo na bayani na balagha Na ufasaha wa mtu wakati mwingine nao ni uchawi. Anaweza akazungumza batil akaivika sura ya haki, akachukua kundi la watu, na kwa ule ufasaha wake anaweza akakutoa wewe katika sunna akakupeleka katika bid'a. Lakini mchawi wa kawaida anokuroga anaweza akakuroga ikawa ni sababu ya kuzidi imani, kwa sababu hata Mtume sana sana kafanya nini? Karogwa. Hata baadhi ya yani kurogwa wema wengine wamepata haya matatizo. Lakini hili tatizo la kutolewa katika haki ukapelekwa katika batil, ukatolewa katika Uislamu ukapelekwa katika kufuru, ni tatizo kubwa. Kwa vile vile tutahadhari. Tunafahamu kile kisa cha wale wanawake wawili waliopigana, mmoja akawa na mimba, wakapurukushana zile zikapelekea akafa, na ile mimba ikaharibika. Mtume sasa akatoa hukumu, na katika hukumu aliyoitoa, mimba janini, dia yake ni nini? Gharra, yani abdun au ama, ni mtumwa wa kiume au mjakazi. Ile mimba ambayo imeangushwa akafariki mtoto, basi dia yake ni hiyo. Sasa yule bwana akasemaje? Akasema kaifa aghram man la akala wa man la shariba wala akala wala ta'ama wala istahalla fa inna mithla dhalika yutal. Yani ametumia ufasaha, vipi nitagharamikia ambaye ma shariba wala akala, kitu ambacho kiko tumboni hakijanywa wala hakijala, vile vile hakijapiga hata ukelele, yani hakijazaliwa hichi, vipi mimi nitoe dia? Fa inna dhalika yutal. Nasema jambo kama hilo linakuwa linawekwa bure bure, halina dia. Anamwambia Mtume sana sana. Mtume akaambia hiyo saji unaileta hizi kalamlam mwisho huko ndio saji. Hizi saji unazileta ni saji al-kuhan, hizi ni katika saji za kuhan. Kwa hiyo bayan, ufasaha, khatibu akajilazimisha ufasaha katika kutetea batil, nao vile vile ni katika aina ya uchawi. Na wewe mwana sunna unatakiwa vile vile ujue kama kuna uchawi huo. Unapowasikiliza watu wa bid'a ujue ni ahlu fasaha, ni watu wa ufasaha. Kwa hiyo wanaweza wakakupata kwa uchawi wao, ukaanza kidogodogo kuanza kufanya nini? Kutetea. Kwa hiyo vile vile na hiyo nukta nayo muhimu ambayo inaongezewa katika uchawi. Lakini ikhtisari ya muhadhara wote ambao akhi amezungumza, watu walazimie na tauhidi, haya mambo yote yataondoka. Yani kulazimiana na tauhidi ndiyo uchawi unaondoka. Uchawi hawezi ukawa una nguvu sehemu ambayo watu wamelazimiana na nini? Na tauhidi. Na sehemu yoyote ambayo watu hawajalazimiana na tauhidi, hiyo sehemu uchawi na wachawi ndio sehemu yao na ndio kituo chao. Kwa hiyo ikhtisari ya huu muhadhara, watu walazimiana na tauhid. Na ndio maana hata Sheikh Rabi alipokuwa masala rukia na kuwashauri watu wa rukia na nini, mwisho wa siku akaambia hawa maimamu, Imam Shafi, Imam Malik na Imam hawa wote hawakusifikana kama ndo kazi yao rukia na kusomea watu rukia na nini, wote hawa. Kadhalika wale aima wanachuoni wakubwa wakubwa wote ambao unawasikia wana madhhab, hakuna aliyesifikana ambaye kazi yake kusomea watu nini, kusomea kazi yake rukia. Nini cha kufanya? Cha kufanya watu waeneze tauhidi. Hii miji ikioneza tauhidi, sihir haifai, ukuhani haufai, uarafa haufai, haya mambo yote yataondoka. Lakini watu wakipuuza katika vitabu vya tauhidi, wakaona hawavisomeshi vitabu vya tauhidi, wakaona havina maana, ndiyo haya mambo ya uchawi yanajikita katika sehemu husika na matatizo yanapatikana. Kwa hiyo ndiyo ikhtisari ya huo mhadhara. Ama kuhusiana na kesho, inaendelea daura biidhnillah insha Allah, na itakuwa saa 10 yupo al-akhi Abu Hanbal, ambayo itakuwa ni munadhara wa Khawarij na Ibn Abbas. Yani Ibn Abbas ameenda kufanya munadhara na Khawarij. Kwa ni kisa ni muhimu sana, kwa hiyo wanafunzi wasikose. Na kadhalika magharibi kutakuwa kuna muhadhara kama kawaida, na kama hatujamaliza la asiri kama kawaida kitabu kitaendelea magharibi. Na jingine kuna daura nyingine, yani daura zinaanza zile ile asru daurati ndio inaanza. Kuna daura nyingine ambayo itaanza ambayo itakuwa inasomesha vitabu vingi na wataanza katika masala ya tauhidi. Yani daura nzima ni masala ya tauhidi inaokuja, pengine itakuwa masala ya fiqh inaokuja, pengine itakuwa masala ya lugha, iko katika mpangilio huo. Lakini daura ya kwanza itakuwa katika masala ya tauhidi, itakuwa katika msikiti ule wa Faruki mwingine. Na msikiti Faruki huu au kuna msikiti Faruki sijui Makumbi au wapi, kuna kupunda huko wingi huko.
Ndio itakuwa daura hiyo, na itaanza siku ya Jumatatu, itaanza alasiri mpaka nafikiria baada ya Aisha itaanza, na siku ya Jumatatu atakuwa vile vile al-akh Abu Hanbal ndo atakayoanza, nafikiria na ratiba zitatoka. Kwa hiyo ikifika Jumatatu insha Allah watu wataelekea huko na itakuwa hiyo daura nyingine nafikiria. Na kwa wale waliokuja na usafiri wasikose kuwabeba wenzao baada ya kumaliza kusali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.